Ambao wamerudi nyuma kiimani, hawa ambao hawajiwezi mashinani, sio tu katika ngazi ya sekta, bali katika ngazi ya mashirika pia. Na hii itakuwa tunafanya kanisa letu liweze kuwa imara. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tuombe.
Ee Bwana Mungu, utunazo tuonyesha njia ya kukaribishwa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Bwana Mungu, utusaidie tusisahau ahadi za mbinguni katika mapambano ya maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Bwana, tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Bwana Mungu, kwa kufa na kufufuka mwanao ulitupatia mwanzo wa uzima wa milele. Uimarishe matumaini yetu, tusipoteze amana ya uzima huo. Bwana, tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Bwana Mungu, ujaze mioyo yetu furaha ya kuvikwa utukufu wa mbinguni pamoja na ndugu, jamaa na marafiki zetu marehemu waliotutangulia. Bwana, tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, ulio asili ya mema yote, sikilize kwa wema sala zetu, ili hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, sadaka tunayokutolea iwe dhabihu safi mbele yako, ituletee nasi huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapomkumbuka Maria Bikira mwenye heri, tuushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na kuonyesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeuangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia wokovu, umetujalia mwokozi wa watu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo majeshi ya malaika waabudu utukufu wako na kufurahi milele mbele yako, nasi tuungana nao tukisema kwa unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. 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 Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. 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 Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lako. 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 Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakatifuze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake na kuingia katika mateso, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tangaze fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Roman Mlola na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia, hasa wale tunaokumbuka katika ibada hii ya misa na wale wa sekta hii ya pili waliokuwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe na makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi,
lakini tuokoe katika maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tushirikishane ishara hiyo ya amani.
Tazameni, huyu ni Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tupate uzima.
Wale wote wenye mwalikwa kwake.